Yes bwana, ni mwendelezo wa taarifa za kimichezo. Ni yule mwanariadha Mang'suli Hussein kutokea mkoa wa Kigoma ambaye aliamua kutembea kwa miguu kutokea Kigoma Aprili 15 kwenda Dar kwa ajili ya kutazama mechi ya Simba na Yanga ambayo itachezwa tarehe 8 siku ya Jumamosi. Na tulikuwa tunakupa update ambazo zilikuwa zina taarifa alipofika Tabora, pia alipofika Dodoma na sehemu nyingine nyingi. Ayo TV ilikuwa inatoa update. Sasa hivi baada ya kutoka Gairo amefika Morogoro sasa hivi usiku huu, na ametumia siku 20 toka aanze safari yake kutokea Aprili 15 pale Kigoma, ilikuwa mida ya saa 7 mchana, na sasa hivi yuko Morogoro kwa ajili ya kujipumzisha. Anachodai sasa hivi kwamba tumbo lilikuwa linamsumbua na amepima akakutwa na typhoid. Sasa ile tarehe ambayo alikuwa amepanga tarehe 5 kwamba atawasili Dar, ameamua aisogeze mbele kidogo kwa sababu kesho anahitaji kupumzika na kwa ajili ya kutumia dawa kwa sababu tumbo lilikuwa linamsumbua, alikuwa analalamika sana. Alipopima na kweli akakuta ni ugonjwa huo. Sasa hivi amepata dawa hiyo, kwa hiyo kwa siku ya kesho atapumzika, na ameahidi kwamba atafika Dar siku ya tarehe 7 siku ya Ijumaa kabla ya mchezo huo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi kati ya Simba na Yanga. Huyu hapa anazungumza na anaomba radhi kwa Watanzania ambao pengine walikuwa wamejipanga kwa ajili ya mapokezi ya siku hiyo ya tarehe 5. Ameamua kusogeza mbele kidogo kwa sababu ya huo ugonjwa ambao anasema anahitaji apumzike na atumie dawa. Msikilize anavyozungumza. Nimezungumza naye kwa njia ya simu sasa hivi na anasema yuko Morogoro sasa hivi na watu wamekuja kumpokea na kumpa hongera. Wanachama wenzake wa Yanga, pia mashabiki wapo wengi ambao wamekuja kumpokea. Msikilize anachozungumza.
Hapo ndio naingia Morogoro ndugu yangu, na tumbo kidogo pale Dakawa pale tumbo kidogo nisumbua tena. Nikaona kwamba bora nipime nijue ugonjwa bora nisumbua kuliko kuna meza dawa ujue ni ugonjwa gani.
Kwa hiyo ulikuwa unaumwa tumbo?
Ikabidi tumbo ilikuwa ikabidi nikapima leo nikaonekana kama typhoid na askari na nini, nikanunua dawa, kwa hiyo ndio naanza kutumia. Morogoro ndio nimeingia sasa hivi, ndio sasa hivi ndio nimeingia ndugu yangu. Kwa sababu ilifika saa 12 nikaacha kukimbia, ikabidi sasa nitembee.
Sasa ulikuwa umesema tarehe 5 unafika Dar. Sasa Watanzania wanataka kufahamu
Watanzania nilikuwa naambia kidogo naomba subira na nini, sasa ningekuwa nishaingia Dar es Salaam muda mrefu, lakini kutokana na tumbo ilikuwa inanisumbua siku mbili tatu. Sasa nikawa na meza dawa tu bila kupima, lakini nimepima leo ikaonekana kwamba na typhoid na skarizi. Kwa hiyo natumia dawa na Mungu akinijalia Alhamisi, Ijumaa nitakuwa niko Dar es Salaam. Kesho nipumzike kidogo nimeze dawa. Ile tarehe 5, tarehe 5, tarehe 6 ile, tarehe 7.
timu yenu Yanga ikifungwa itakuwaje? Wewe utarudi kwa miguu au itakuwaje? Unaweza kusema nini kuhusiana na mechi ya tarehe 8 hiyo?
Tarehe 8 unajua ni aje tarehe 8 bana, ile mechi ni aje? Ile mechi tutashinda Yanga Dar es Salaam Afrika, wasio na shaka mashabiki tutashinda mechi ile, lazima tushinde, na mimi ndio kwa master wa mchezo ule. Kwa hiyo lazima tushinde mechi ile. Tena wanapigwa mbili hao jamaa zangu, hao tani zangu nawapiga mbili, wanapiga mbili.
Kwa hiyo kurudi huku utarudi lakini na basi au ndege?
Watulie. Hapo narudi kwa ndege. Narudi kwa pipa baba, kwa pipa ndugu yangu.
Ninayekuletea update za huyu mwanariadha Mang'suli Hussein, umri wake ni miaka 45 na ni mkazi wa Kigoma. Jina langu naitwa Dreams TZA, reporter wa Ayo TV Kigoma.